Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe, asifiwe na asifiwe tena. Tunashukuru Mungu, Mungu anatupatia this opportunity today. Tukie tena katika channel ya watakatifu, tukuye tena tukuletea habari njema. Karibu tena ndugu yangu mpendwa, umekaribishwa kwa jina la Yesu. Karibu, karibu sana. Na wageni wetu wa mpya, karibu tena, mumekaribishwa. Haleluya, Yesu ni Bwana. Siku ya leo ndugu, nina neno tu fupi ambayo nilikuwa nataka kukuletea. Ni neno ambayo ilikuwa iko katika kitabu cha Filemoni. Kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wake wa 23. Filemoni, haleluya. Najua ni kitabu chenye ambayo watu hawasomangi, hata kupreach unasikia hata mtu akipreach hiki kitabu. Lakini ndugu yangu mpendwa, nina message iko hapa tena, message kubwa na ni message nzuri sana ambayo itatusaidia. Iko katika kitabu cha Filemoni. Mungu akubariki. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Filemoni sura yake ya kwanza mstari wa 23. Haleluya. Ni maandiko marefu sana, lakini nitatry kukuexplain hii maandiko nasema nini, kisha baadaye tutasikia ni nini chenye Mungu anataka kutuambia katika mwaiyi Filemoni. Basi utasikia sauti yangu iko na crash, sauti yangu haiko vizuri, lakini najitahidi tu, lazima nilete neno ikusaidie mimi na wewe ndugu yangu mpendwa. Ubarikiwe. Tutasoma kitabu cha Filemoni sura yake ya kwanza mstari wa 23. Paulo mfungwa wa Yesu Kristo na Timotheo aliye ndugu yake kwa Filemoni, mpendwa wetu mtenda kazi pamoja nasi, na kwa Alfia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililoko katika nyumba yako. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yako, nikisikia habari za upendo wako na imani uliyo nayo kwa Bwana Yesu kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho chetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagizia likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusii, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu Kristo pia, na kusii kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimu, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sasa wewe na mimi pia, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika kifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili awe nawe tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshiriki nawe, mpokee huyo kama mimi mwenyewe. Na kama amekuhudhurumu au unamwia kitu ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa, sikuambii kwamba na kuwia hata nafsi yako. Na ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, unibudilishe moyo wangu katika Kristo. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia, nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Na pamoja na hayo uniweke tayari mahali pa kukaa, maana natarajia kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata. Epafra aliyefungwa pamoja nami katika Kristo Yesu akusalimu, na Marko na Aristarko na Dema na Luka watendayo kazi pamoja nami. Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zetu. Kitabu hiki cha Filemoni, wakati ukikisoma utasikia kama hakuna, there's no any message. Lakini nakwambia ndugu yangu mpendwa, kuna message kubwa sana sana katika kitabu, na kiko kitabu cha lazima. Hakuna kitabu kizuri kama ni kitabu cha Filemoni, ndugu yangu mpendwa. Basi Mungu akubariki. Neno yetu ya leo au title yetu ya leo ni upatanisho. Haleluya, upatanisho. Kitabu hicho cha Filemoni ni nani alikiandika? Mwenye aliandika kitabu au waraka wa Paulo, wa waraka wa Filemoni, mwenye aliandika ilikuwa ni parmi ya mawaraka wa Paulo aliandika, alikuwa wakati alikuwa gerezani. Hiki kitabu cha Filemoni mwenye alikiandika, the author of this book ni Paulo ye mwenyewe njo alikiandika wakati alikuwa gerezani anafungwa miaka 2 Rome. Mungu akubariki ndugu yangu mpendwa. Alikuwa wakati wa utawala wa mtu mmoja, alikuwa ni mfalme anaitwa Nero. Ilikuwa ni 54 to 98 wakati alitawala huyu mfalme Nero. Sasa jua nini Paulo aliandika hii waraka wa Filemoni? Na ukiangalia mubibilia ndugu yangu, ni waraka mfupi sana. Ni mfupi mkitabo chote, lakini ni waraka wa lazima sana na una maana sana. Palikuwa mtu mmoja hapa katika maandiko anaitwa Filemoni. Filemoni alikuwa ni nani? Filemoni alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo. Huyu Filemoni huyu Biblia inamsema kama alikuwa mwanafunzi wake. Tena Filemoni alikuwa anasaidia kanisa, na ndani ya nyumba ya Filemoni kulikuwa kanisa kwenye ambayo waamini walikuwa wanakutanana. Waamini wa Paulo walikuwa wanakutanana katika nyumba ya Filemoni. Huyu Filemoni, Biblia inatuambia kama alikuwa mtu wa upendo, alikuwa mtu ambaye alikuwa na imani sana, imani ya ajabu, na alikuwa mtu ambaye anasaidia waamini. Ndio maana utasikia ndani ya maandiko Biblia inasema huyu Paulo alikuwa anamwambia aseme anafurahia upendo wake, na anafurahia imani yake konayo, na anafurahia kona gisi anasaidia waamini. Mungu atubariki sana, haleluya. Basi Filemoni huyu alikuwa na mtumwa wake alikuwa anaitwa Onesimu. Huyu Onesimu alikuwa ni mtumwa wa Filemoni. Wakati aliishi na Filemoni, kuna wakati mmoja alimuiba Onesimu, akamuiba Filemoni, akakimbilia Rome, akaenda kuishi Rome. Na Biblia haituambii kama aliishi miaka ngapi baada ya kuiba kwa Filemoni.
Lakini Biblia inatuambia kama Filemoni akaenda kumtafuta Paulo. Wakati Onezimu, wakati wa Mungu kafika, Mungu kumgusa Onezimu, akaenda kwa Paulo, akawa mwanafunzi wa Paulo, akaokoka. Wakati aliokoka akawa mwanafunzi wa nani? Wa Paulo. Akawa mwanafunzi wa Paulo. Sasa hii waraka Paulo anaandikia Filemoni kwa sababu huyu Onezimu aliiba mali, aliiba pesa before hajaokoka. Kuna vitu alimuiba bosi wake ambaye alikuwa njoo huyu Filemoni. Sasa wakati aliokoka, wakati alipokea neema ya kuokoka, ikabidi Paulo akamwambia Filemoni, akamwambia Onezimu, hata ulishaokoka kuna kitu ulimfanyia. Ulimfanyia nini? Ulimfanyia nani? Bosi wako, mkuu wako ambaye alikuwa ni Filemoni. Ni lazima ndugu yangu mpendwa, wende utubu kwake, wende utubu. Ndiyo kweli umeokoka, ndiyo kweli umekuwa mwanafunzi wangu, lakini kuna mahali lazima utengeneze maisha yako. Kuna vitu umefanya, umemfanyia Filemoni, ni lazima wende kwa Filemoni uombe huruma na msamaha na utubu. Ni kitu gani ulifanya? Ikabidi sasa Paulo sasa ndio akaandika hii waraka sasa. Ndio nasema waraka wa Paulo mtume kwa Filemoni. Akamwandikia hii barua. Akamwandikia iko namwambia kama Filemoni alikuwa ni mtumwa wako, alikuwa mtu mubaya tena zaidi, alikuiba vitu, alikuwa hafai kwako, akina akamwambia, akini hivi Onezimu anafaa tena anafaa, sio tena mtumwa. Hii barua ilikuwa ni barua ya kumuombea nini? Huruma. Ukirudia back utasikia jinsi huyo Onezimu alitembea na Paulo katika maandiko ya Kolosai sura ya 4 mstari wa 9 iko ndani. Paulo anamsema muwa Kolosai huyu nani? Filemoni. Na huyu Onezimu. Na huyu Onezimu alikuwa anamjua Paulo zamani, anamjua kama alikuwa ni yeye ndio baba yake wa kiroho wa Filemoni. Alikuwa anamjua na alikuwa anawaona jinsi walikuwa wanakuya pale, walikuwa wanakutana na pamoja kama waamini. Na Biblia inatuambia kama alikuwa na kanisa huyu Filemoni kwake. Sasa aliona hakuna fasi anaweza kwenda, hakuna fasi moja anaweza msaidia isipokuwa yende kwa nani kwanza? Kwa Paulo, amufate mu prison, mule mu prison, juu ya kusema nini? Yende amuombee au amwandikie barua juu ya seme nini, wakati ataenda kuomba msamaha Filemoni amsamee, kwa sababu alijua kama Paulo ni baba yake wa kiroho wa Filemoni. Basi Mungu akubariki ndugu yangu. Kuna mahali na kubeba, kuna message nzuri sana iko hapa. Sasa ikabidi Paulo anamwandikia sasa Filemoni, anamwambia Filemoni, na kuomba, najua kama Onesimo alikuwa mtu mbaya sana wakati ule, alikuwa hajaokoka, alikuwa mtumwa mbaya mpaka akakamata akamuiba. Sasa juu ya Paulo kumwombea huruma, akamwambia basi kama benye aliiba vyote, niuie razi, mimi naweza kukamata hiyo vitu nikakurudishia, niko tayari. Kwa nini Paulo alifanya hivyo? Alifanya hivyo juu ya kusema bamusamee, bamuhurumie. Akamwandikia barua akamwambia, na umpokee, sio tena mtumwa, ni Mkristo ndugu yetu, ni muamini ndugu yetu, tuko naye. Mungu akubariki sana. Basi hii maandiko kwa nini naileta ndugu yangu?
Nilisikia leo mchana wa leo, tangu jana nikasikia hii maandiko ileti. Ndugu yangu, hii maandiko ukiangalia katika maandiko hii ya Filemoni muna mambo manne ndani. Ukisoma utasikia kama kuna salamu alikuwa anamsalimia. Mbele aandike barua, alianza kwanza kumsalimia, kisha kuna shukurani ya imani ya Filemoni, gisi iko nasikia gisi faso Filemoni anajikamata, gisi iko nasaidia kanisa na waamini. Na utasikia Paulo anamusii Filemoni kumpokea Onesimo, na utasikia na ujumbe wa mwisho wa Paulo kwa Filemoni. Ni kitabu kafupi kana mambo tu maine, soma utasikia ni mambo maine tu iko ndani mwa hii kitabu. Basi Mungu akubariki. Kwa nini naleta maandiko hii ndugu yangu? Maandiko hii naileta sababu hii inatuonesha ndugu yangu mpendwa, kitendo ambayo Mkristo wakati akiokoka, wakati Mkristo ukiokoka, tuwe watu ambao tunajua kujireconcilie na watu. Unapasha kujua kukuwa na upatanisho na watu. Unaweza ndio kuokoka, unaweza kuwa ulimpokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna mambo ambayo kama ulifanyaka ku maisha yako, ndugu mpendwa, ayo mambo kama au yaenda kuomba msamaha au kwenda kujireconcilie na batu benye ulishwanaka nabo au na batu benye ulizurumu, ndugu yangu, ndugu, utafungiwa mbingu. Onesimo aliokoka, alimpokea Yesu akaokoka, akapokea Injili, lakini kuna kitu kimoya lazima Onesimo afanye, na hicho kitu Paulo alimwambia ni lazima ukifanye. Kama hujafanya, maana yake haujakuwa complete, unaweza kufungiwa mbingu. Sababu alijua kama alimuiba Filemoni bosi wake, akamwambia wende utubu na wende utengeneze, hakuna gisi atakupokea na hakuna gisi uingie katika ukuwe muamini wetu, isipokuwa kwenda utengeneze na useme na utubu mambo yenye ulifanya. Kama ni bwizi uliiba, sema niliiba, na ikiwezekana rudisha vya watu. Unasikia? Ni lazima ilifale mtumishi wa Mungu ambaye ni Paulo amwandikie barua ya reconciliation, yani upatanisho, amhurumie, amwombe huruma, amwombe msamaha. Ndiyo maana ndugu yangu mpendwa, ni mzuri sana wakati ukiokoka. Ndugu, kama kuna mambo ambayo unajua kama roho yako inakushitaki ndani, ndugu yangu mpendwa, ni mzuri sana, kimbia haraka sana wende ujireconcilie. Kama kuna mtu mwenye ulishwana naye, kushwana na bwana yako, kama msemeshani, ndugu, utakuwa Mkristo ae wakati wewe usemeshanaki na watu, aongeaki na watu, uko na marankine na watu, uko na maprobleme na watu. Bwana anapita, yani uko Mkristo, unaitwa Mkristo kabisa, uliokoka, lakini munyumba yako muko kama pusi na panya, we na bwana yako. Unafanya journée mzima msemeshi bwana yako, bwana anapita na bibi anapita. Ndugu, kama niko naongea mambo hiyo, sababu na mimi najijua nilifanyaka hiyo mambo. Lakini wakati tunaokoka ndugu, hairuhusiwi ndugu yangu mpendwa ubakie kuanzia asubuhi mpaka usiku au msemeshi ndugu yako, amsemeshi bwana yako. Biblia inatuambia nini? Ase mbele ya kuya kutosha sadaka yako, mbele ya kuya kumsogelea Mungu, lazima uende sikilizana na ndugu yako kwanza, sikilizana na bwana yako na majirani na marafiki wenye ulichonaka nabo, ulikufaka nabo, Ndiyo wende ukuye uniombe mi Mungu, sio tu sadaka kipesa. Ndio unisogelee mi Mungu, nikubali sadaka yako, nikubali maombi yangu yako na nikukubali. Tunaitwa Wakristu, me uko na marankini na watu. Tujifundishe hiki kitabu cha Filemoni. Ni kitabu kizuri na kipendaka. Labda ulikuwa hujakielewa au hujasikiaga mtu anakihubiri au ushasikia. Lakini ni kitabu cha reconciliation, upatanisho. Ndugu yangu mpendwa, nakuya kukuambia siku ya leo, kama ulizurumaka mtu, ukazurumu mtu pesa, ukamzurumu mtu vitu, ndugu tafungiwa mbengo. Kama uendi kutubu, tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta wende utubu, mwambie nilibaka mie, nilishazurumu, niko na mali ya watu, niko na vitu vya watu, niombe msamaha. Ndiyo, hata utatubu kwa mtumishi wa Mungu, Mungu atakusamee, lakini ni lazima wewe wende kwa ule mwenye uliiba, mwambie mimi niliibaka, mimi njo niliibaka, mimi njo niliibaka bile vitu ulikosaka ni mie. Hey, njo kisibiko. Msamaha sio kwenda tu kubakia kumagoti unaambia Mungu nisamee nilibaka, Mungu nisamee nilifanyaka hiki, nilimfanyaka. No, wende kwanza kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akombe huruma na msamaha. Akisha mtumishi wa Mungu atakupush wende kwa ule mtu mwenye ulikosea, wende kwa ule mtu mwenye uliiba kwake, mwambie ni njo nilibaka, unisamee. Na ikiwezekana rudisha vya watu bisie kukufungia mbingu. Watu wengi mbingu zimefungwa kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu, ndugu yangu mpendwa, mambo kama hayo wanaficha, kuficha mambo kama hayo. Hautaki kutubu. Ase nimepokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, binaishia pale. Hapana. Sikia nikwambie, Onesimu alioasa tata nishaokoka, hapana, nishakuwa muamini, hapana. Lakini kuna kitu nimfanyaga Filemoni. Akaenda kwa mtumishi Paulo kumfuata muprizo. Ndugu yangu mpendwa, utafungiwa mbingu kama ulienda ndugu yangu kabeba bwana wa watu. Unajua mie nilalaka na bwana wa watu, nililala na bwana wa dada yangu dogo. Hiyo lana haitakutokaka mpaka siku utaenda kutubu kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakuombea huruma na msamaha mbele za Mungu, lakini we lazima kwenda mbili mbili kwa dada yako, kumwambia dada yako, mie nilalaka na bwana yako, unisamee. Akusamee. Wakati dada yako atatosha kusema na kusamee, ile laana itatoka juu yako. Na kama dada yako akusamee, ndugu, ulishamaliza, umeshanawa mikono yako na Mungu atakuhurumia. Kama dada yako akusamee, lakini ile laana imetoka, imesha kutoka. Lakini wakati ungali unabakia niliokoka, lakini ulalaka na bwana wa dada yako, bwana wa mama yako, bwana wa ulilala uko ulilala na bwana ya ndugu yangu, katubu, kwenda utubu haraka sana, usifungiwe mbingu. Rudisha vya watu wenye ulibaka. Kama kuna kitu uliiba ndugu, rudisha. Onesimu yu, Onesimu alirudisha, Ibilisi alirudisha kwa kusema Mungu amkubali na amkubali na siku na aitwe muamini. Ni lazima Onesimu arudishe vyenyewe alienda kuiba. Basi kuescroquer watu, escroquer watu, ndugu yangu, hiyo ni laana, hiyo zambi haitatokaka. Na wenyewe wanakuwa wa victime ni watoto. Ndugu, wale watoto kona zala mtumbo yako, nakwambia wale watoto kona zala njoo watakuwa wa victime, njoo watakuwa wa victime wenyewe. Wewe mzazi kunafanya, wewe dada kunafanya, wewe kaka kunafanya, bile vitu kunafanya, wale watoto njoo wa victime. Kama uitubu hiyo zambi, ndugu yangu, kuzurumu watu, malipo inakuwaka ni hapa hapa duniani.
Haiko mbali, haiko wapi, ngo kule mbinguni kule njo kwenye ngo aseme hapana. Malipo ni hapa hapa duniani, ile yenyewe ulifanya. Huyu unajua huyu Onesimo alimsirikishaka ule Filemoni, yani loi il fallait Onesimo akirudi bachinje njo kichwa, na ni mtumwa usisahau. Lakini bakamwambia hapana, sababu Paulo alimwombea huruma bakamsamehe. Sasa ndugu yangu mpendwa, hey, wende kufanya reconciliation na watu, kwenda utengeneze na watu. Watu ulikosea, watu ulichonganisha, watu ulikula lyabo, mwenye uliua, ulimuuia mutu, ile damu haitakutokaka ndugu yangu mpendwa. Ule mutu uliuwaka, ile damu inaendelea kulia usiku na mchana. Ile damu itakuongea kwa maisha yako, ile damu na itaongea kwa watoto yako. Damu ya mutu, damu ya mutu inaongeaka. Kumbuka Kaini na Abeli. Ulisikia gisi Mungu alimwambiaga Kaini nini? Mbona nasikia damu ya ndugu yako kuna nililia? Damu ya mutu naliaka. Ulimwanga damu kwenda kulomba msamaha. Kama kuna mtu ulimuuyaka mtu, wende kwanza kwa mtumishi wa Mungu tu ile zambi. Ndugu, hizo zambi hazikuta kutoka kama wewe mwenyewe usieseme seme zitanitoka tu, nilipokea siku ya Mwokozi maisha yangu. Na wengine wanasema nikishabatizwa zambi zangu zinakia mumai. Sikia nikwambie, ubatizo ni stem. Ndakuya kufundisha siku ingine nikwambie maana ya ubatizo. Ubatizo ni stamp, stamp. Ubatizo uondoaki zambi. Chenye kinaondoa zambi ni kwanza kutubu na kuomba msamaha, akisha sasa unaenda kubatizwa. Hauwezi kubatizwa na zambi, haiwezi kutoka. Watakubatiza hivyo hivyo mumai, utabatizwa hivyo mumai, lakini wakati unaenda kubatizwa na zambi zako hazitatoka. Ndio maana msiharakishe kwenda kubeba mtu kumubatiza mbio mbio. Acha mtu kwanza atubu, akutanane na mtumishi wa Mungu iko na roho ya Mungu ya kweli. Tubu kwanza, omba msamaha, mtumishi wa Mungu akutilie mkono kuombe msamaha, njoo wanaenda kukubatiza. Ni wrong mafundisho tunafundishwa na tulifundishwaka ase wakati ukibatizwa zambi zako zinaishi. Wrong. Utaenda kubatizwa aye wakati ungana zambi zako unafikiri zitaisha? Ile mai ndio itatosha zambi zako. Chenye kinatoshaka zambi za mutu ni damu ya Yesu Kristo na huruma wa Yesu. Haiko ile mai. Ile mai ni stamp, ni muhuri. Ile mai ni accomplishment. Una complete, you complete to be a Christian. Ba first of all unaanza kwanza kutubu, kuomba msamaha, bana kusamehe, bana kuhurumia. Unaoshwa na damu ya Yesu. Ukimaliza kuoshwa na damu ya Yesu, unaenda sasa wanakubatiza. Unabatizwa. Akisha kubatizwa, Roho Mtakatifu anakuya, unakuwa complete mtoto wa Mungu. Rudi ndugu yangu, kama ulifikiri kama wakati walikubatiza njoo zile zambi zilitoka, you are wrong. Utajikuta kwenye hukumu ya Mungu wakati utafariki. Utakia kujikuta kwenye hukumu ya Mungu. Mbele ya hukumu ya Mungu kwambia ndio ulibatizwa, nilikuona, lakini hizi zambi uzazitubu, zingali kukitabo cha hukumu, utazikuta. Onesimo alikuwa mtu wa akili sana, asema hapa nishaokoka, lakini niko mwizi. Onesimo alijikuta niko mwizi, nilimuiba Filemoni. Akaenda, unasikia Biblia inasema alimuiba Filemoni akakimbilia Rome. Hapa kwenye huyu Filemoni alikuwa ni kama Tirki ya leo, ndio kwenye alikuwa Tirki.
Tirki, lakini akasema hapana, acha nitoke Tirki nimufate. Ifale akuwe na barua na kitu na chenye atapeleka kwa Filemoni jua musamee, na akamsamee. Ndugu mpendwa, nakwambia rudisha vitu vya watu libaka, rudisha. Ulizurumu hata kakitu libaka 2000 years ago. Kale kakitu kama uyakatubu, kale kakitu akata kutokaka, kata kufungia mbingu, katakuwa nikakamba nikamunyororo, kata kusumbua maisha. Njo maana maisha yako mpenda, sijui niko naongea na nani. Unaona iko na pande na shuka, sababu kuna kitu unaficha, hutaki kusema. Kama ni bwana wa watu, muache huyo bwana wa watu. Sasa unaitwa Mkristo ngano unalala na bwana ya watu. Ndugu yangu mpendo, siache tu Bukristo ndugu yangu kutukanisha Bukristo. Mimi nasemaka ikala uenjoy dunia, acha kukua to be to pretend, you pretend to be a Christian. Unajifanya niko Mkristo naenda kukanisa, lakini chini chini kuna mambo yako. Hapana ndugu, uko wewe ndio unajitesa wewe peke, wewe ndio unajidanganya. Mungu haumdanganya. Utadanganya wanadamu, macho ya wanadamu. Mungu hautamdanganya. Kwenda utubu ndugu yangu, usikufe na hiyo dhambi. Usikufe na hiyo dhambi uliweka miaka mingi. Kuna dhambi wa Kristo mumeweka miaka mingi, muko nayo. Mnafikiri wakati mliokoka ngo vyote vilibakia kumai? Nani aliwaambia vile? No. Ndio mnaonaga watu wanabatiza mara mbili, mara tatu, mara nne. Because haujui wenyewe umo ndani. Haujui wenyewe umo ndani. Haujui. No. Ase tukibatizwa tu vyote vinaisha. Hapana, tubu, tubu kwanza. Mungu anataka tutubu. Mungu anataka tutembee mutakatifu. Tumubebe Yesu. Hautambeba Yesu wakati hauko mtakatifu. Hautambeba Yesu wakati uko mwenye dhambi, una mazambi zako za siri. Sikia nikwambie, kulikuwa mtu mmoja alikuwa jina lake Davidi. Davidi ndani maandiko, si mnamjua Davidi kisi Mungu alimuita l'homme selon mon cœur. Davidi mtendo alifanya kitendo Davidi alitenda cha kuua bibi, cha kumuua Uria na kubeba bibi ya Uria, kumbeba bibi yake. Ndugu yangu mpendwa, Mungu alimsamehe, lakini alimwambia Davidi, benye ulifanya utalipa. Njoo Mungu huyo ndugu wewe, sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, utalipa chochote kunafanya hapa, utalipa. Huyo mwana wa watu mwenye uko naiba weye, unakatala kumwacha. Hiyo bongo kuna sema, hiyo kuzurumu watu, hiyo bwizi kuna iba watu, bya watu ni bebaka. Buchonganishi uko nafanya ndugu yangu mpendwa. Kama uende kujireconcilier, vile vitu vitakurudilia. You going to pay here. David alilipa. Na ndio David alikuwa anaongea na Mungu. David alikuwa anaongea na Mungu. David alilipa. Mungu alimwambia David, nakusamehe lakini utalipa. Alimwambia nini? Busharati haitatoka kama nyumba yako. Busharati. David anaenda kufanya busharati, alikuwa na babibi na babibi, alikuwa na uwezo wa kutafuta bibi yote, lakini akaenda kukamata bibi umoya, bibi ya watu, kwenda kuona bwana na kisa kibaya tena, kwenda kuua Uria. Unasikia? Lakini anambia Mungu akamwambia busharati habutaisha mu nyumba yako, busharati. Uone gisi Davidi, mtoto wa Davidi kwenda kamata dada yake. Unaona? Malipo ni hapa. Na akamwambia mauaji. Davidi alikuwa na dhambi mbili, busharati na mauaji. Akamwambia dhambi hiyo ya uaji haitatoka kama nyumba yako Davidi. Ona gisi Davidi, ona gisi bandugu waliwana na Davidi mwenyewe aliponea kufa. Unaona? Zambi ina cost ndugu yangu, ina cost. Zambi. Wakati uko muzambi una enjoy, lakini ina cost. Zambi ina cost. Kazambi tu kamoja kale unaficha kanaweza kukucost. Unaona kama hivi huyu nani Filemoni nani huyu Onesimo. Onesimo angejikalia tu kimya, Angebakia mwanafunzi wa Paulo. Lakini kama angependa kutubu, angebakia na ile zambi. Angebakia Rome, angebakia kule. Na nani angemkamata kule? Filemoni alikuwa Turki, yeye ende Rome amtafutie nini? Mejua alikuwa na roho ya watoto ya Mungu. Batu wanakuwaka wanatubu ni watu wenye biko na roho ya watoto ya Mungu, sababu alikuwa na Mungu, alikuwa shaingia ndani yake, alikuwa na Mungu. Akamwambia Filemoni, akamwambia Onesimu, kuna kitu ulifanyaka, hata umeokoka umeitwa mtoto wangu, lakini kuna kitu lazima wende muone Paulo mule mu prison, mwambie Paulo, mwelezeni ulifanyaka Sulemani wewe nani. Roho wa Mungu anamkosesha amani. Roho wa Mungu alimkosesha amani Onesimu, mpaka Onesimu kwenda kumfuata Paulo mprison na kumwambia Paulo, bwana, niandike barua baba, sina cha kufanya, siwezi kwenda mi peke yangu kuomba msamaha, na kuya kwako Paulo nisaidie, muandike Filemoni, najua Filemoni anakusikiaka weye, uniondolee hii dhambi iko juu yangu isinifungie mbingu. Hivi vitu vinafungiaka watu mbingu. Zambi inafungiaka watu mbingu, mbingu zinafunga. David alilipa, bakamsamea kina alilipa. Ndugu yangu, Paulo akamwambia mupokee huyo Onesimu. Onesimu sio tena mtumwa, lakini ni ndugu katika Kristo, na umusamee. Na Paulo akasema mimi niko ni I'm ready even to pay benye aliiba. Unasikia? Roho ya mtumishi wa Mungu iko pre ya kulipa benye mtoto wake wa kiroho alifanya. Unajua jua nini? Jua alijua kama kuna hiyo zambi, kama Filemoni amusamee, kama Filemoni amurumie, hii zambi itamfungia mbingu. Ni lazima ambege, amusii. Na Biblia inasema alimusii, akamwambia murumie, umusamee na umkubali na umupokee, ni ndugu yetu, na umusamee wenye walikufanyia, na usimfanye tena mtumwa. Basi Mungu atusaidie mpendo, Mungu atusaidie. Hiyo wokovu mnasikiaga tunaimbaka kila siku. Si unaona mie? Mi chochote chenye Mungu atanipatia ndaleta kukupatia ndugu. It's up to you. Shika usishike. Biblia inasema nini? Benyewe wanataka kutubu, muendelee kutubu. Benyewe wanataka kubakia muzambi, muendelee kubaki muzambi na mutawale kabisa na mudumu na mkwe deep. Lakini na wewe ujue kama utakuwa kuni ya Jehanamu. Kitu kidogo ndugu, tunaishi tunaikala, tuna maisha yetu hii, maisha yetu tunatembeaga na lufu kumkono kila siku, nasema kaineno, tunatembeaga na lufu kumkono. Ndugu yangu, unaweza sikia hii neno leo unaignore, kesho unatoka kwa barabara accident. Ile zambi ulikatala kutubu, ndugu, itaenda kumabega na wewe, utaenda nayo ile zambi, itakufungia mbingu. Itakuwa huzuni sana kuona gisi wewe unahubiri miaka mingi, wewe unamtumikia Mungu miaka mingi, unatosha sadaka mingi sana, umepanda milima na mabonde, umefunga, umeomba, lakini ile zambi unakatala kuitubu, inakufungia mbingu. Wanakuambia nini? Zambi tu moya inaweza kufungia na matendo yako yote yenyewe ulifanya, na vitu vyote wanavuta, hawakumbuki. Sababu unaenda kwa mbele ya hukumu ya Mungu. Mungu anakuambia kweli ulifanya kila kitu, lakini there's something ulikataraga kutubu, ulikatara kuacha. Ndugu yangu, wende utuwe ulifanyaka. Ule bwana ule kwenda kwa bibi yake, usijibebe wewe peke yako. Sikwambii wende ufanye reconciliation na mchawi. Hapana, mchawi usiende kwake kufanya reconciliation. Hata kama mlishwanaga mko na problem na yeye, we muachie mchawi Mungu. Chu mchawi ukienda kwake atakumaliza, atakukula, ndio opportunity. Lakini ndugu mpendwa, Kuna zambi zingine lazima muendee ule mtu ulimtendea. Nakwambia kama ulilala na bwana yake, kwenda mwambie mimi nalala na bwana yako, unisamee. Na ule mtu akuhurumie. Na kama akuhurumie, hauta unaona pale kwenye utaenda, huko unaenda na Roho Mtakatifu. Na usijibebe wewe peke, uende na mtumishi wa Mungu ikiwezekana. Mwambie nisamee. Kama ulizurumu, ndugu yangu, jitahidi rudisha vya watu. Hata 1 pound rudisha kama vikiwezekana. Mwambie nilikudhulumu. Mungu akuhurumie. Kama ulikuwa na maprobleme na watu, kuna maprobleme, weye njo problematiki wa watu bote. Barafiki, buchonganishi, bandugu na bandugu yako, hauko mzuri, uko na mashida na watu wote, maprobleme, Ulifanya vitu vya ajabu ajabu, Kuchonganisha watu, kusema watu, kusemana watu, Kuzurumu, kuiba, kula. Ya unajijua ndugu. Sunana pale kwenye wiko, mtoto wa Mungu, kuna polisi ya roho. Iko nakwambia huyu mama yuko nasema ni kweli. Anakwambia kuna polisi ya roho iko nakusumbua. Sasa ndugu, jitahidi, tafuta mtumishi wa Mungu. Mwambie tendo yenye ulifanya. Mtumishi wa Mungu atafute gisi atakufanyia reconciliation. Basi Mungu akubariki. Njoo neno nilisikia. Sijui neno ya nani. Ni nani Mungu yuko naongea naye? Ni nani Mungu yuko naona kama iko na bakia nafunga vitu vyake? Ni nani Mungu yuko naangalia kama kuna mwenye mbingu zitafunga kwa sababu ya mambo kama ni mambo mingi. Mambo mingi. Haiko tu yenye nitaya. Ile mambo yenye unasikia roho wa Mungu anakusumbua. Ile mambo unasikia roho wa Mungu anakukosesha amani, iko na kupush uende utubu. Ndugu, uende utubu haraka. Maisha ya mtu is short. Tunaishi ni kubonus. Hapa kwenye tuko ni kubonus. Unaweza unafungiwa mbingu for buka kitu tu kaburi. Kutubu inakukost. Mimi sioni kama inakukost. Mimi kwanza mimi mtu akiniambia nitubu na kwa na furahi because it doesn't cost. Haikuwa inanikost hata 5-10 minutes. Kwenda kutubu kuambia mtu, bwana, mimi nilikufanyia njoo mie, njoo mie. Mie huyu njoo roho yangu mie. Kwanza nikikosea mtu siwezi kulala. Nasikia roho inanisumbua, inanisumbua mpaka yule mtu namuita bwana nisamee. Kama nilisema mbaya juu yako nihurumie. Basi sipo ndio kusema tu ya Mungu wanakuaka. Kama nikukoseaka ile siku nisema kwamba nisamee bishe. Na nasahabu kwanza mie nakuwa mtu wa kusahau. Nikisema nikale chini nikiangalia wenyewe mie nishafanyia watu au washaka nifanyia. Hata uokovu tungetosha. Lakini na forget ewa napita na saa hivi silifungie mbingu. Lakini kama mimi najua nilimkosea yule mtu, kama mimi najua Roho Mtakatifu ananiambia wewe umefanya makosa, tafuta huyo mtu. Mimi namtafutaka huyo mtu ndugu yangu, mie huyu. Usinione mie, na mimi nilikuwa mtu wa kiburi sana. Lakini Mungu mwetu na Roho Mtakatifu akataki kushukia ndugu. Ule Roho Mtakatifu anakuaka yo ni wa makali usimuone. Wende utubu. Ule mtu ulimkosea atakwambia bien. Sunu ukimaliza utasikia anakuambia kwa masikio ulimkosea venye ulisema ule mtu ulimkosea, mtafute muombe msamaha. Basi Mungu awabariki. Mungu akubariki. I know it's hard, lakini jitahidi mtoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema asante kwa neno lako hili unatupatia Bwana. Unatufundisha mengi sana siku ya leo. Baba, nakuomba musaidie huyu baba, musaidie huyu mama Baba, mupe roho ya kutubu, mupe roho ya kunyenyekea, kuvunjika Bwana. Mutoshe ile shetani iko namutia kwa masikio yake aseme hapana, watakuona, watakusema hivi, watasema nini, njoo shetani iko namuonesha, jua abaki na ile dhambi. Baba, namuombea huyu mama, namuombea huyu kaka, huyu baba, umsaidie Mungu, mpe roho ya kutubu, ende atubu, aombe msamaha, musimfungie mbingu Baba, hiyo dhambi simfungie mbingu Baba, hiyo dhambi ya bwizi simfungie mbingu, hiyo dhambi ya kulala na babwana ya watu simfungie mbingu, hiyo dhambi ya kuiba watu, kuzurumu watu, hiyo dhambi ya kuua, Ile zambi aliuaua batu Baba, ile damu Yesu Kristo simfungie mbingu, musaidie Mungu. Namwombea huruma, namwombea msamaha, angalia napiga magoti, umuhurumie Yesu, ndio muguse. Namwombea Roho Mtakatifu ashuke, amkoseshe amani, akose amani. Mungu Yesu Kristo Bwana, najua Mungu wetu unatupenda. Biblia inasema Yesu, wewe ni Mungu haupendi zambi, lakini unapenda wenye zambi. Baba, nakuya mbele zako, naombea huyu mama, naombea huyu baba, naombea huyu kaka. Yesu Kristo tusaidie Bwana. Baba, na umkumbushe kama kuna kitu alifanyaka Kristo, ungali unaona Yesu, huyu mama, huyu baba, huyu kaka, chenye Yesu ayatubu. Baba, muguse mroho yake, mkoseshe amani, mtie shauku. Roho Mtakatifu mshie shauku ndani ya ile roho yake Yesu Kristo, ili ende atubu. Atubu Baba. Yesu unatuambia tujitayarishe Baba, ili kuja ili siku takuya utukute tayari Baba. We don't know when and what time are you coming Jesus. Baba hatujui, au unaweza kuya leo kesho, hatujui. Baba namwombea huyu mama, musame, muhurumie, musame dhambi zake. Namwombea huruma, rehema zako zishuke juu ya watoto yako Bwana. Hao ambao unaona kama wanapiga magoti kukuomba, uwahurumie jemadari, uwahurumie, uwasamee, rehema zako zishuke. Bape roho sasa Yesu ya kwenda kutubu na kutubu na kuomba msamaha. Yesu asante, sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Unajua hii neno ilikia juu ya nini na una shabaha. Na kushukuru Baba, asante, na kuinua na kusifu na kutukuza. Acha sifa na shukrani na shangwe vikurudilie kwa jina la Yesu Kristo.